Tazama E Newz ya EastAfricaTV, mimi naitwa Sam Misago. Of course, hutaki kukosa chochote ambacho kinakuwa kinatokea nje na ndani ya Tanzania na vyote ambavyo unavipata, na kisha kwamba wewe pia unavitazama kwenye your favorite TV show naizungumzia E Newz. Mimi naitwa Sam, asante sana pia kwa Airtel ambao wanatupa mashavu siku kama ya leo. Right, I see you and I got you. Anyway, usikose na story kubwa ambayo imemake headline inamhusu rapper Stamina ambaye yeye amezungumzia kujiita Chidi Benz back in them days kabla hajawa maarufu. Real amefanya hivyo, lakini pia usipitwe na story kubwa inayohusu siku ya ma DJ ambayo ilikuwa ni jana, na aliwakilisha vizuri DJ Senorita kutoka EastAfricaTV na East Africa Radio. Kitu gani kiliendelea pale? Nitakufahamisha yote hayo, bila kusahau jinsi gani rapper mkali Bongo, namzungumzia Nikki Mbishi, alivyowavuruga Hanscana na Q Chilla. Yote hayo kwenye E Newz ya EastAfricaTV. Na kwenye KKM leo, of course, kutoka katika mitandao tunaangalia ni kitu gani ambacho kimetrend kama masaa machache yaliyopita hapa Bongo na labda pia nje ya Bongo. Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, of course, Diamond Platnumz ametrend kwa aina yake baada ya kutupia yale madola, umeona bana, yale mamani, yale madola kutoka Marekani ambayo yeye ameweza kuyatengeneza akiwa Dubai, na post yake inasema kwamba thanks Dubai, see you some other time, au anaweza kusema kwamba see you later, umeona bana. So music pays, right? Na huo ni mkwanja tu ambao jamaa ameweza kutengeneza akiwa Dubai, na I'm talking about my boy Diamond Platnumz. Lakini pia tukidondoka 254 Kenya, right? Nameless ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya bonge moja la show kwenye event ya mpenzi wake, unaweza kusema ni mchumba wake Eric Omondi, namzungumzia Chantel. So alipopanda kwenye stage pale, Nameless alikuwa anajiachia na shabiki fulani hivi wa kike, na zile story za miezi au miaka kadhaa iliyopita za Nameless kujiachia sana na mashabiki wa kike ikaibuka tena, ameanza tena kupondwa kama ambavyo unaona ni zero distance homeboy yuko na huyo shabiki wa kike. Je, baba wa watoto wawili Nameless anafaa kufanya hivyo akiwa kwenye jukwaa? Wao wanachukuliaje hili swala? Anyway, ni miongoni mwa mambo yame trend 254. Huyo ni Nameless of course kwenye KKM kutoka katika mitandao, katika E Newz ya EATV na Airtel. Lakini pia bado tuko na Shorts Back, tunaangalia nyuma ni kitu gani ambacho kili make headline kinoma kwenye siku kama ya leo, na nakurudisha nyuma miezi 12 iliyopita. Ngoma kali ya Robin Thicke, umeona bana, ambao alimshirikisha of course Pharrell Williams na T.I. iliingia kwenye matatizo makubwa sana baada ya familia ya Marvin Gaye kusema kwamba hile ilikuwa ni sample ya kazi ya baba yao na kutaka zaidi ya dola milioni 10. Umeona bana, of course Robin Thicke alikaa chini na familia hiyo na kusettle mambo yote. Story iko hapa.
Tarehe 10 Machi mwaka 2015, mahakama moja huko Los Angeles nchini Marekani ilitoa hukumu juu ya wimbo bora katika mauzo uitao Got to Give It Up. Hukumu iliyotolewa dhidi ya wanamuziki Robin Thicke na Pharrell Williams walionakili wimbo huo. Wanamuziki hao wawili wamehukumiwa kulipa dola za Kimarekani zaidi ya milioni 7 kama fidia kwa familia ya marehemu Marvin Gaye. Hii ni E Newz Short Back.
Wakuja rudi bush, mji unahitaji wa Rosoma, kicheche usikae uchi kumevaa sketi ya ngoma. Safisha kope blaza Mungu so deusi, washangae mzungu mopela na kivuli cheusi.
Unaitazama E Newz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Airtel ambao wanatupa mashavu right about now. Mimi naitwa Sam Misago. Thanks kwa ambao umetweet, thanks kwa ambao ume Facebook au pia kwa ambao ume Instagram kuhusiana na story yote ambayo utakutana nayo kwenye E Newz siku ya leo. Anyway, miongoni mwa story ambayo of course tumekutayarishia leo inamhusu rapper mkali wa ngoma ya Mwambie Mwenzio, namzungumzia Stamina mzee wa Kabwela, ambao yeye amefunguka juu ya kauli ya Chidi Benz ya kwamba yeye Stamina back in them days wakati ni underground alikuwa anajiita Chidi Benz. Did this really happen? Tuko na Stamina kwenye E Newz.
Kwenda mbio kwenye nchi masikini na wengi wa matukio. Waambie jamaa, huu ni mwendelezo sio jio. Kuna kitu cha kusema, nipe muda na sikio.
Hajapoteza nafasi ya maisha. As long as yuko hai, mimi nathamini uwepo wake. Hajapoteza nafasi ya maisha. Binadamu tunateleza, sio Chidi Benz tu. Na hata sio masuala ya unga tu. Kuna watu wanafanya vitu vibaya kabisa kwenye mziki na wanapotea na japo vinakuwa vingine labda viendi in public. Kibaya ni kile kwa sababu tu kimeenda in public. Chidi angekuwa anakula unga na wewe usingekuwa unajua. Sawa. Alafu isingekuwa published kwamba anakula unga sijui ni na nini na nini na nini na nini na nini. Angekuwa anaendelea na mishe zake kwa huu kimya, alafu akarudi tena kwenye game akiwa na afya nzuri, wewe usingejua kama anakula unga.
Kwa hiyo vitu ni kwa sababu ya media siku hizi, kila habari ni lazima iende, na kitu ambacho naweza nikamshauri, hajapoteza nafasi ya maisha. As long as yuko hai, vile vitu sio kwamba niseme ni nini, labda ni roho, labda kwamba ukiviacha na wewe unakufa. Hakuna. Ana uwezo wa kurudi kabisa kwenye mstari, kwa sababu kuna mazingira ya kufuata. Sisi iko rehab, kuna mazingira ya kufuata, anafuata process, anakula vizuri, ana muda kupumzika, anarudisha afya. Bado huwezi amini, mimi nimekutana na ngoma zake studio ambazo hazijatoka. Huyu jamaa ni mbaya. Yaani huyu jamaa ni mkali, tukiachana mbali na masuala yake mengine ambayo yanasemwa, lakini kwenye kipaji kama kipaji, kipaji chake bado kipo, kwa sababu ingekuwa imemdistract kihivyo, hasingeweza kuwa na uwezo wa kuflow vile tena.
Nyima city maisha kama gwaride, kuna mwisho na wa kwanza, kisikika nyuma geuka, wa mwisho na kwa wa kwanza. Taifa la kichwa changu rais wake naona kichana, kitabu cha dhambi zangu kwa Mungu kimeshajaa. Napatwa wazimu, shida zinanitia madoa, pesa imekuwa dimu kabikra kwa changu doa banda na.
Yes, jana ilikuwa ni siku ya ma DJ duniani and of course sehemu tofauti duniani waliadhimisha kivyao, lakini pia hapa Bongo na sisi tulifanya yetu, right? DJ Senorita miongoni mwa DJs wakali kutoka East Africa Radio, EATV, best female DJ in town, what about now, naye alituwakilisha vizuri. Baadhi ya mambo yaliyotokea au matokeo tofauti yaliyotokea kwenye siku ya ma DJ duniani tunayo kutoka hapa Tanzania katika E Newz.
Twende sasa. I got my baby mama, baby drama. Senorita, I see you, I see you, see you, see you. Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Yaani nashindwa kuelezea ninavyojisikia, lakini najisikia vizuri. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata hii nafasi. Nimeshukuru pia nimeweza kuwakilisha wanawake wenzangu. Hamna mwanamke ambaye ametokea hapa, mimi ndo wa kwanza. Afu da, yani barida kabisa.
Unaonaje? Na umekutana na ma DJ tofauti tofauti, ma DJ ambao wameanza mziki kitambo, kitu gani umejifunza?
Kingine nimekutana na DJ wa kwanza kabisa Tanzania, yani yule DJ wa kwanza kabisa. Nimefurahi sana kumuona na ma DJ wengine, yani nimejifunza vitu vingi. Of course wamenielezea kazi ya DJ ilivyo na wameni inspire kiukweli, na mimi nimekuwa inspired.
Twende sasa. I got my baby mama, baby drama. Senorita, I see you, I see you, see you, see you. Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Kwamba ma DJ wengi wa Tanzania ni karibu wote walikuwa wafahamu kwamba kuna siku yao duniani. Kwa hiyo baada ya kuibua ma DJ wafahamu kwamba kuna siku yao duniani, wale ma DJ ambao wenye ufahamu haraka wametambua kwamba leo ni siku yao ya DJ duniani, wamejumuika ma DJ tofauti tofauti, lakini wengi walikuwa wanaona hichi kitu kama hakipo. Lakini ni kweli kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza tumeazimisha siku ya DJ duniani hapa kwenye ukumbi wa Isaje Park ambao uko nje ya jiji la Dar es Salaam. Tumefanikisha leo. Kwa hiyo mwakani itakuwa zaidi ya leo. Ina maana ma DJ wengi baada ya kusikia sana, hata wa mikoani walipenda sana waje, lakini walikuwa hawana uhakika kwamba hichi kitu kipo au hakipo, lakini hichi kitu kipo na kila mwaka kitafanyika.
Nimenote kitu kimoja. Unajua kwa mimi kwa kutokana na ujuzi wa DJing ambao naufanya, sikutegemea hata siku moja kama nitamkuta DJ wa kwanza Tanzania. Nimemkuta hapa. Kwa hiyo nimenote kitu kimoja, inatakiwa kupatikane research zaidi ya sisi ma DJ wa sasa hivi. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza, kutafuta namna ya nini kifanyike, nini nifanye ili niweze kupanuka zaidi kwenye DJing. Hicho ndo nimejifunza zaidi.
Kuwepo kwangu kwa kushiriki sehemu hii, nimefurahi kukutana na wenzangu wengi ambao nilikuwa siwafahamu, ma DJ chungu nzima waliopiga na ma DJ kutoka sehemu za kwenye TV nimekutana nao, kama vile mmojawapo wewe mmojawapo, nimekutana na Senorita, nimekutana na wengi ambao nimefurahi sana kukutana nao.
Twende sasa. I got my baby mama, baby drama. Senorita, I see I see you, see you, see you. Uh-huh.
Are you ready? Are you ready?
Unaendelea kuitazama E Newz ya EastAfricaTV na malizia na hii kubwa of course kutoka Bongo. Rapper Nikki Mbishi miongoni mwa rappers wakali hapa Tanzania ametupia maneno yake kadhaa kuhusiana na issue ambayo ilitokea kati ya Hanscana na Q Chillah, lakini pia tufahamu, je, Nikki Mbishi yuko tayari kufanya video kali na hawa madirectors wakubwa kama kina Hanscana hapa Tanzania? Je, kuna madirectors wake wote ambao yeye mwenyewe anawakubali na anawaaminia kutoka hapa Bongo, labda pia nje ya Bongo? Tuko naye kwenye E Newz na hii ni exclusive of course, tuko na Airtel pia.
Lakini sasa hivi tumegundua kwamba kumbe wanaotusua kwenye game ni watoto wa kishua. Yani kama kwenu mmetoka, ni ujue shida, una magari nane ya kushutia video, kwenu gorofa kubwa nini, nikimpa hela sijui director sijui nani ya madirector wao sijui Hanscana sijui nani nani, ananitolea video kali, tunakuwa tumetisha tayari, tumehit. Lakini back in the days kulikuwa na wasanii wetu wa Mabaga Fresh, watu walikuwa wanawapenda wale, sio wakishua, ni walemavu maskini, wamehit bila hata kuwa watu wakishua. Game imekuwa ngumu sasa hivi kwa sababu watu wanalazimika uwe wakishua, yani uje kwenye game yani uje kwenye muziki wewe una hela kwanza ndio upate hela nyingine. Wakati zamani mtu alikuwa anatoka kwao hana hela na anapata hela kwenye muziki. Kwa hiyo mimi sina mpango kwenda South wala Nigeria kama wanavyoenda, labda mmoja kati ya madirekta wakubwa kutoka hizo nchi akinipigia, "Niki, nimekupa ofa, njoo South Africa ushoot," nitakwenda.
Exclusive. Huh?
Lakini otherwise nao madirekta wangu nawaamini, Emendi Kimamba, Meki Kaloka na watu wengine kibao wanaweza kufanya hivyo. Hata brother Adam Juma pia amenisaidia, niko naye most of the time and tunaongea tofauti hata na music production, video production, tunaongeaga mambo kama yeye ni mkubwa, mimi mdogo, ananishauri vitu vingi. Kwa hiyo so far sina mpango wa kusafiri bila mpango.
Hapo umemzungumzia Skana, producer wao, director wao. Vipi mzee, hujawahi kufikiria kufanya kazi na director Hanscana? Hanscana amekuwa mmoja kati ya madirector ambao amechukua tunzo Bongo hapa na kazi zake zinaaminika. Vipi wewe unaonaje kazi zake?
Ubora wa kazi haupimwi na tuzo. Tuzo watu wanaweza kumpa mtu anaojisikia wao wampe, lakini so far simuongelei vibaya Hanscana. Hanscana is good, anajitahidi kwa level yake. Mi sio Kiuchila. Kiuchila niona majuzi kati maneno yao wale sio wanabishabisha, no, sio kweli. Kiuchila mwenyewe naye muongo muongo tu.
Exclusive.
Simuongelei vibaya Hanscana. Hanscana is good, anajitahidi kwa level yake.
Huh? Mm.
Mi sio Kiuchila. Kiuchila niona majuzi kati maneno yao wale sio wanabishabisha, no, sio kweli.
Mm.
Kiuchila mwenyewe naye muongo muongo tu. Simuongelei vibaya Hanscana.
Huh?
Hanscana is good, anajitahidi kwa level yake.
Mm.
Mi sio Kiuchila. Kiuchila niona majuzi kati maneno yao wale sio wanabishabisha, no, sio kweli.
Mm.
Kiuchila mwenyewe naye muongo muongo tu.
Sawa.
Hang the pictures on my wall. Every Saturday is rap attack, Mr. Magic Molly Mall. Nikki Bish ni rebirth ya Biggie. Hizo four bars zipo kwenye verse ya Biggie.
Are you ready?
Uendelea kuitazama E Newz ya EastAfricaTV. Thanks kwamba umetune in. Nazidi kukumbusha kwamba unaweza ukatupia tangazo lako muda wote kwenye E Newz na sisi tunaruka nalo kama ambavyo tunaruka na matangazo ya watu ambao wanatupa mashavu. Asante sana pia kwao Airtel. Of course, kiacha Bongo, mahabari kibao pia na trend nje ya Tanzania ambao ni Afrika Mashariki. Tunadondoka 256 wapi? Uganda, right? Tunakutana na ule mchekeshaji wa kike namzungumzia Kansiime, miongoni mwa watu ambao kwa sasa wanatuvunja mbavu nje na ndani ya Afrika Mashariki. Ametayarisha bonge moja la show mwezi huu wa tatu mwishoni mwaka 2016, na asilimia kubwa ya mapato kutoka kwenye hii show ata donate kwa watoto wenye mahitaji maalumu pale pale Uganda. Watoto zaidi ya 30 maisha yao yatabadilika kutokana na show hii. So tunampa salute kinoma Kansiime. Endelea kuitazama E Newz ya EastAfricaTV, ni story of course ambazo zime make headlines zaidi Afrika Mashariki. Mimi naitwa Sam. Tudondoka of course pale pale Uganda, Bebe Cool miongoni mwa wasanii wakubwa ambao walimpa support ya kutosha, yani ule ushirikiano wa kutosha Rais Museveni wakati wa kampeni zake. Ameweka wazi kwamba hapungukiwi na chochote Kama chama cha FDC kitazidi kuwajaza na kuwapump wapambe zake kutokuattend show za Bebe Cool. Kwa post ya Bebe Cool anasema kwamba hata kama FDC watazidi kuwaomba wa supporters wao kutokuja kwenye show zangu, mimi sitapungukiwa na kitu, sababu naweza nikauza meza 5 na moja nikaiuza kwa milioni 5 kwenye hoteli yote na nikapiga bonge moja la show, na hizo ni milioni 25 za Uganda, na hapo amemaliza. So Bebe Cool anajiamini kinoma na hatishiwi na chama chote cha siasa pale Uganda. Hizo ni miongoni mwa story ambazo zimemake headline Afrika Mashariki. Ni E Newz. Tunaenda na story of course za kimataifa, story ambayo imemake headlines zaidi mbele na muhusu R&B superstar, namzungumzia Chris Brown na msanii ambaye yuko chini ya lebo yake ya CBE, namzungumzia Kevin McCall. Kevin McCall alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anaimba na afu akaanza kurap. Kama unakumbuka ngoma ya Deuces alishirikishwa, lakini pia alikuwa kwenye ngoma nyingine ambayo alifanya na Chris Brown inaitwa No BS na Strip. Kevin McCall amemcall out Breezy na kumuomba amtoe kwenye record label yake kwa sababu kama anamchelewesha kimafanikio yake ya muziki. So Kevin McCall amemind kinoma na kusema kama vipi Breezy huwezi kunisimamia, niache niende. Breezy akamwambia yo, you're messing with me kwa sababu mimi ndio king wa mabifu ya mtaani. So ukiendelea kunizingua utajikuta kwamba huwezi kutembea lakini pia huwezi kuimba. So hivyo ni vitisho vikali ambavyo wametupiana kati ya Kevin McCall na Chris Brown. Hawa majamaa walikuwa washikaji. Yeah, is this another big beef kati ya Breezy na Kevin McCall? Can't wait to hear that. Anyway, ni E Newz ya EastAfricaTV na tuko na Airtel. It's your favorite time for what? It's your favorite time for Cheche. Afu cheni kunitania kuhusu Cheche. But anyway, it's your favorite segment kwenye E Newz. Cheche leo inamuhusu nani? Producer wa Kiri Records pande zile, Kino Klein. So what really happened? Tuko nayo kwenye Cheche.
Cheche! Hii ya leo ni kumuhusu Kiri, mmiliki wa Kiri Records. Cheche!
Kili kusema kweli sio mtu wa kuposti vitu vya meusho meusho, na sio mtu sana kuonekana onekana kama hivi yani.
Yeye hapendi dharau.
Kili muongeaji. Kili muongeaji huwa ana vituko sana, ukikaa naye yaani uchoki kukaa naye.
Akaze kwa kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu wananchi au vijana tunapenda kile anachokifanya.
Unaitazama E Newz ya EastAfricaTV. Asante sana kwamba umeteka time kutazama show leo kuanzia mwanzo show mpaka mwisho. So I hope umewashtua washikaji zako na kuambia yo, Sam is on TV, enjoy the show. Na wapenda wote na wakubali wote. Posti zenu via Twitter, Facebook na Instagram, mnanifuata, mna share vitu vyote na wakubali kinoma, au sio? Right. Asante sana pia kwa Airtel. Shout out sana kwa my director Jamal, shout out to my producer Fadhili Due, my reporter I see you Mtake, pia bila kusahau the editor of the show my boy. Asanteni sana wote. Mimi naitwa Sam Misago, ni time ya Hala 5. So kama ulituma zile picha kwa ajili ya Hala 5, it's your time yo. It's on 5, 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 it's on Hala, Hala, Hala. It's on Hala 5 yo. Everybody loves Hala 5, right? Everybody loves Hala 5 yo. Hala, Hala 5 yo.
Are you ready?
Toka nimwone sura haipotei. Yo, Belle 9 hapa, msimu mpya, mwonekano mpya, E Newz.
Naje ndugu, karibu kwenye Hala 5. E Newz Family is here, say 1 2 3, twenzetu. Rama Ikram wa Hot Media Team TZ kama kawaida anadondoka na Frank Boaz Nzega, Jackson Moses Jr, Pino Charles na Amalina Paul, wote hao na wapa Hala 5. Ni aje EATV, si tuko poa kabisa mzee. Ni aje na wewe Juma Michael mwanaharakati mkaza Nzega, Hala 5 kwa Joshua Turuka, Stanley Mwani, Ima Sadala, Kasanga Mrisho, Athmani Yusuf Kitwara, Woza. Namaliza kama AKA hivi. Waziri Delo toka Mbagala kama kawa na cheki E Newz, show fulani ya kijanja town. E baba, Hala 5 kwa wanangu Rama Ngozi, Hala 5 kwa wanangu Rama Ngozi, Sharon Mresa, Cover 360, Poor Man Classic na Pino Charles. Call me Waziri Delo. Hala 5 to man nigga the Don. It's Jay Weezy on 1 and 2. Jay Weezy kamaliza na hana hata maneno mengi. Na mimi nimalize sasa, niite Jamal. Kesho si iwe zamu yako mzee. Hebu tisha sana kwa kutuma video kali na picha kali za Hala 5 kwa anwani ya enews@tatv.tv. Asante. Boom.
Ni Bakari Mzava kutoka Majengo kwa Mtei. Nilikuwa na masera zangu hapa Frank Lewis pamoja na George Stefano, kwa pamoja tunasema
Hala 5.
E Newz ina.